Sisi wapendwa tuliookoka, na sisi uongo uongo hatuoni kama ni dhambi kubwa sana. Tunasema dhambi kubwa ni ile ya zipu. Mtu anayependa sketi hata ikianikwa kwenye kamba, tunaona huyu ndiye ana dhambi namba moja. Lakini ya uongo uongo hii, wakati mwingine unakuta mtu anasema, wapendwa, huu ni uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu, uongo ni uongo tu. Na yeye huyu mpendwa, ili kuonyesha kwamba analoongea sio la uongo na anajua ni uongo, akienda kwa mwenzie anasema naomba nikushirikishe. Kwa hiyo wapendwa hawaongopeani, wanashirikishana. Mtoto wa mwinjilisti wetu katundikwa mimba mwenzangu, amemshirikisha, hajaongopa, kamshirikisha. Uongo tumeuzoea, tumeuzoea. Uongo umepitiliza, umeingia mpaka kwenye shuhuda. Zamani ilikuwa mtu akishuhudia kwenye faragha, unajua hii ni 100 kwa 100, ni ukweli, katembea nuruni. Leo hii hata akipita na machozi akasema nimetembea na mzee wa kanisa, nimetembea na wanakwaya, unaweza kukuta ni uongo. Anatamani kuonyesha kwamba alikuwa na madhambi mazito mazito ili mumpokee kwa mikono miwili. Baada ya hapo anawatenda hata huamini kwamba ni yeye. Sasa hivi watu wameingia hata kwenye shuhuda za kusema, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenibariki mwaka huu na nyumba 5 pale Goba. Anaishi kwenye kibanda, utafikiri kibanda cha kuku. Yaani hatuna aibu ya kuongea uongo hata madhabahuni. Alafu tunasema nyakati za Yeremia zilikuwa mbaya. Katika lipi?